Katika mlolongo wa nyota 12 basi iko nyota ambayo yenyewe tukiangalia tunaona kuwa ni nyota yenye mapenzi zaidi kuliko nyota zingine. Kila nyota ina nguvu yake, lakini katika nguvu ya mapenzi zaidi ni nyota hii hapa ambayo tukiitizama wenye nayo tunaona kuwa ni watu ambao hawapendi vurugu, ukosefu wa haki, watu wenye midomo midomo na watu wenye kulingana mtizamo, yani baina ya mtu mmoja na mwingine. Wanachopenda ni maelewano, upole, kushirikiana na wengine na mitoko ya nje. Madhaifu yao ni kutokuamua, kuepuka mabishano, kubeba chuki au kinyongo na kujihurumia. Nguvu yao ni ushirikiano, kidiplomasia, neema, haki na ni watu ambao wana nguvu kijamii. Tukiangalia katika mada yao ni upepo, rangi zao za bahati ni rangi ya pinki pamoja na kijani, usawa wao ni cardinal, siku yao ya bahati ni Ijumaa mchana na Jumatatu usiku. Sayari yao ni Venus, namba zao za bahati ni 6 na 9. Hata nyota zinazoendana nao sana ni nyota ya punda pamoja na mshale. Tarehe zao za kuzaliwa ni tarehe 23 Septemba hadi Oktoba 22 kwa Western Signs, ikiwa ni pamoja na Oktoba 17 na Novemba 16 kwa Eastern Signs, ambazo ni sahihi zaidi kwa watu waliozaliwa mashariki. Je, ni nyota gani hii? Ukiwaangalia wenye nyota hii ni watu ambao wenye kujituma, wanapenda sanaa, wepesi, waaminifu, wana amani, wamejaliwa uzuri na wema na wanapenda maelewano na watu. Sayari yao ni moja kati ya sayari ambayo inawasaidia katika kuwapa muonekano mzuri na kuwa na ladha ya mapenzi na kupenda mapambo ya mwili, mfano saa na cheni, na kupenda starehe. Wanyama wanaofuata sana ni nyoka pamoja na mijusi hata katika majumba yao. Hatari yao, wenye nyota hii ni watu ambao huwa wana tabia ya kuchochea hisia mbaya kwa wengine katika hali zinazohusiana na mapenzi. Hii ni kutokana na kuwa wao ni watawala wa mapenzi, hivyo wapelekea wao kukosa maamuzi na wakati mwingine hutoa hukumu ya mapenzi kirahisi sana. Hivyo wenye nyota hii huwakasirisha na kuwakatisha tamaa wapenzi, pia wana mwelekeo wa kubadilika badilika na kutokuwa na imani. Ukitaka ushauri wa mapenzi usiwafate hawa ambao wao wanaamini hata wangetaka mahusiano na mtu yeyote duniani wangeweza kuyapata. Je, ni nyota gani hii? Basi hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12, nayo ni nyota ya mizani, kwa Kiingereza tunaita Libra na kwa Kiarabu tunaita Mizan. Nayo ndio nyota ambayo inashika nafasi ya kuwa na mapenzi zaidi kuliko nyota zingine.